Kufuatia sherehe za Idi kimkoa wa Mwanza, hii leo tuko katika wilaya ya Magu ambapo uongozi wa chuo cha afya City College kampasi ya Mwanza hii leo wamekutanisha baadhi ya makundi mbalimbali, viongozi wa siasa, viongozi wa serikali sambamba na wananchi watokanao na kata za Bujora pamoja na Kisesa. Sambamba na hiyo, mkuu wa wilaya ya Magu ambaye ndiye mgeni rasmi katika tukio hili alikuwa na haya ya kuzungumza.
Lakini si hivi tu, ajira inapatikana hapa. Sisi kata ya Bujora, kijiji cha Kanyama, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza, tuna kila sababu ya kuwapongeza hawa ndugu zangu, wadogo zangu kwa jambo zuri ambalo mmelifanya. Kwa kweli sisi tunawapongezeni sana na endeleeni na moyo huo. Mnaweza mkaona nimefuatana na wakuu wa wilaya wenzangu. Tungekuwa na wakuu wa wilaya 7 wa mkoa wa Mwanza, lakini ni matatizo ya hapa na pale, shughuli za hapa na pale zimepelekea wengine wameenda kwenye majukumu mengine. Lakini mtapata salamu kutoka kwa mkuu wa wilaya Ilemela, kaka yangu atakuja hapa, atawasalimu na atasema maneno kwa ajili ya chuo hichi na wananchi mlioko hapa. Lakini naye mkuu wa wilaya Kwimba atakuja kuwasalimia na atasema maneno. Rai yangu kwenu siku ya leo tunaposherehekea Idi, Idi kubwa, tuone kama ni mfano mzuri wa kuigwa kwa wadau, wabia, wananchi, wafadhili, wawekezaji walioamua kuwekeza katika sekta ya huduma kama hii ya tiba. Elimu inapotoka hapa itaenda kutusaidia maeneo mengine. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakati wa hotuba yake akihutubia bunge kwa mara ya kwanza akiwa rais, alisema turahisishe wawekezaji wanapokuja kuamua kuwekeza, tuwape fursa, tuwape nafasi, tuwaunge mkono, tushirikiane nao. Hawa ni vijana wa kuigwa, tuendelee kushirikiana nao, wafuate taratibu na sheria za nchi yetu ya Tanzania, na sisi tutakuwa pamoja nao kila mahali wanapohitaji jambo. Isiwe tuko ni rahimu, tuwe watu wanaoweza kurahisisha mambo yao, kuhakikisha kwamba yanafanikiwa maadamu wamefuata taratibu na sheria za nchi. Kama vibali wanavyo, kama ubora wa chuo wanao, kama wanafunzi wanaostahili kuwa hapa wawepo. Naamini Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala, chama chenye serikali. Wote kwa pamoja, wenye viti wa vijiji mlioko kwenye eneo hili, wananchi, pale tunapotakiwa kutoa msaada na ushirikiano, tutoe msaada. Niwaombe sana tuache maneno. Kuna baadhi ya maeneo kunakuwa na maneno. Mwenyekiti wa kitongoji ana lake, mwenyekiti wa kijiji ana lake, mheshimiwa diwani ana lake, na sisi wengine tuna letu. Hapana, turahisishe kokote kule wawekezaji wanapokuja, waje Ilemela, waje Kwimba, waje Nyamagana, waje Sengerema, waje kokote Misungwi, Mwanza, Magu, maeneo mengine yote katika nchi hii. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake mazuri.
Mkurugenzi wa kituo hichi cha City College alipata wasaha wa kuzungumza na jamii nzima ya wanabujora pamoja na Kisesa na wananchi wote waliojitokeza kuhudhuria katika sherehe hizi na uzinduzi wa chuo hichi.
Niwatoe hofu wakazi wa Magu na Mwanza na maeneo ya jirani kwamba ukiangalia tangu tumeanza kufanya shughuli hapa, 85% ya watumishi wametoka hapa Magu au Mwanza, kwa sababu Mwanza ni jiji, hamna kinachokosekana. Lakini pia katika watumishi tulioajiri takribani 50 ni watumishi watatu tu ndio wametoka Dar es Salaam na wamekuja hapa Mwanza kwa ajili tu ya kuleta ujuzi wa muda, lakini tuna mpango baada ya hapo Watumishi wote wa kampasi hii ya Mwanza wawe ni wenyeji wa Mwanza ili kuweza kutoa fursa katika wakazi wa Mwanza, kwa sababu tunaamini watakao kilinda chuo hichi na kukitangaza sio watu wa mikoa ya mbali, ni wenyeji wa hapa Mwanza na maeneo ya jirani. Kwa hiyo tumetoa hiyo fursa kwa wakazi wa hapa. Kwa hiyo naomba wakazi wa Mwanza na maeneo ya jirani msiwe na mashaka, sote ni Watanzania na tunazingatia hayo. Kwa hiyo sina mengi sana ya kuzungumza, mengi yameshatangulia kusemwa. City College kama ambavyo imetambulishwa ni taasisi ya watu binafsi ambayo imejikita katika malengo ya kutoa elimu ya afya au sekta ya afya kwa ujumla. Kama ambavyo imesemwa, malengo yetu ni kupanua elimu ya afya, kuifikisha kwa watu wengi zaidi. Ndio maana unaona tumeweza kufungua kampasi 5 mpaka sasa na tunaendelea kufungua kampasi nyingine zaidi, tukiwa na malengo ya kuongezea upatikanaji wa elimu ya afya kwa wananchi wengi. Tunafahamu ya kwamba kitu cha msingi wa mwanadamu cha kwanza kabisa ni afya. Ukiwa hauna afya, hata kama una kitu gani hakina maana. Wanasema tajiri yoyote anapoanza kuumwa huwa anawaza hela zake zitamsaidiaje aweze kupata afya. Kwa afya ni kitu cha kwanza. Na ilivyo ajabu, hata ungekuwa na nini, afya hauwezi ukaicontrol kwa 100%. Kwa hiyo kitu kinachoitwa afya ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo sisi kama City College tumeamua kuwekeza kwenye afya, na sio tu kwenye elimu ya afya, pia tuna mpango wa kuanzisha viwanda vya dawa. Kama ambavyo wakazi wa Mwanza mnaweza mkaona, kuna sanitizer zinaitwa Boka sanitizer, zinatengenezwa na City College na zimekuwa zikitumika sana hapa Mwanza.
Pia Smile Media, mbali na hapo, tumezunguka katika mabanda ya uchangiaji wa damu. Sambamba na hilo, na watu waliojitokeza hasa kushiriki katika zoezi la uchangiaji damu pamoja na kuzunguka katika kitengo kimoja baada ya kingine kuzungumza na wataalamu wetu.
Kwa majina naitwa Emmanuel Benedicto Ntalula, ni lab scientist. Napatikana timu ya Damu Salama ya Mwanza Jiji. Mwitikio wa uchangiaji damu kwa siku ya leo ni mkubwa. Ni mkubwa sana, watu wanaendelea kuchangia na kama mnavyoona tuna wateja wengi wapo tayari kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzao. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana na tunashukuru kwa kweli. Karibuni.
Pengine la sasa Mtanzania aweze kujua kwamba katika banda hili ni tukio lipi au huduma zipi zinapatikana katika banda hili.
Kwanza kabisa tujue kwanza maana ya kuchangia damu ili tujue ni huduma gani. Tunaposema kuchangia damu tunakuwa tunamaanisha ni kitendo cha hiari cha Mtanzania yeye mwenyewe kujitoa damu yake kwa ajili ya kumsaidia Mtanzania mwenzake, ambapo tunakuwa na kuna watu wanahitaji mahospitalini, mfano watoto, kuna mama wanaojifungua, kuna watu wenye magonjwa sugu kama sickle cell na ajali barabarani, ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo kuna sifa pia ambazo mtu atakiwa awe nazo ili achangie damu, ambazo ndo tuna consider hapa ili aweze kuchangia damu. Sifa ya kwanza kabisa tunataka awe na umri kuanzia miaka 18 mpaka 65. Sawa? Lakini pia lazima awe na uzito unaanzia kilogramu 50 na kuendelea. Kwa hiyo tunapima uzito. Kwa mpaka hapo nimejibu swali lako. Tunapima uzito bure kabisa. Hapa pia tunapima pressure. Kwa hiyo mtu asiwe na shida ya pressure na magonjwa sugu kama sukari. Kwa hiyo tunapima pressure kama kawaida. Lakini pia vitu tunavyopima vingine kwa sababu hii ni damu salama, tunataka tuhakikishe mteja anapata damu salama na mteja wetu anayechangia damu abaki salama. Kwa hiyo kuna questionnaire ambayo ataulizwa vitu ambavyo vinahakikisha damu ni salama. Ambapo atapita, ndo kama mnavyoona kuna watu wapo wanahudumia. Kwa hiyo vipimo vya awali ni kama wingi wa damu na pressure, kuna uzito ili kuhakikisha mteja anabaki salama. Vipimo baada ya kuchangia damu ambavyo vingine utapima kwa faida ya mteja na mtu anayeongezewa damu, utapima homa ya ini, sawa, ambayo imekuwa ni tatizo kubwa sana na watu wengi hawatambui, si ndio? Utapima HIV, sawa, virusi vya ukimwi, utapima magonjwa ya zinaa kama kaswende, utapima grupu lako la damu bure kabisa pasipo malipo yoyote. Lakini majibu tunatoa baada ya wiki 2, ambapo tunaenda kufanyia kwenye maabara yetu ya Bugando, damu salama. Karibu.
Asante. Pengine sasa tuweze kujua kwa wito sasa, wito wako pengine kwa wana Kisesa, lakini pia kwa watu wote ambao wamealikwa katika tukio hili ni upi hasa katika banda hili?
Wito wangu mkubwa kabisa Nilikuwa nawaomba Watanzania popote walipo, sio wana Kisesa tu wala Nyamagana wala Ilemela, ni Mtanzania yoyote. Unapochangia damu uniti moja, tukisema uniti moja maanake ni kama begi hiyo moja anaochangia mtu, unakuwa umeokoa maisha ya Watanzania watatu. Kwa hiyo tunaomba sana watu wajitoe ili kuokoa maisha ya Watanzania wenzao.
Kutoka tarafa ya Sanjo, kata ya Kisesa, hapa yalipo makao makuu ya City College. Naitwa Sebastian Salum kutoka Smile Media.